Kwa sababu ya kula sana viporo kwenye kichwa chako wewe. Unapambana kitu kufanya kwa wakati. Kwa nini unakuwa mjinga mjinga hivi? Sasa utawezaje kumuhifadhi mtu ndani na hali yule akili zake umeziacha?
Mama samahani, nimesahau kweli, nilipitiwa na Idi alichojirudia tena.
Pindi unapoambiwa kitu na mtu mkubwa, kuwa makini, msikilize, afu katendee kazi. Upuzi kama usije ukajirudia.
Mtume wangu mama.
Chakula ndo kimebaki iko iko, ndo ile ule iko iko, sababu usije ukasema sisi wachoyo, kimebaki iko iko. Kwa taratibu.
Dada, kumbe ni mchawi.
Haku haku, mimi sio mchawi, nimevaa tu ulembo ulembo.
Mama,
Sio mchawi, nilikuwa na mpamba pamba huyu ili apendeze, tuangalie kwenye ile sherehe yake atapendeza. Sherehe zao zafana.
hapana mama, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa. Kwa hiyo mama, nilichokuwa nasikia huku kwa watu kumbe ni kweli kuhusu wewe ni mchawi.
Kwa hiyo kama ulisikia sawa, umesikia mimi ni mchawi. Ushaniona na wanga? Nishakuangia? Wewe usiwe mpumbavu kama wewe. Kwa mimi mchawi ningeanza kuwa wewe mwenyewe mwanangu mwenye kimlimi mrefu kama nyoka wewe.
Mama huyu anaanza kukupanda kichwani.
Na ufunge huo mdomo wako. Ole wako. Haya maneno nije kuyasikia mtaani. Tena kwenye kutoka kwenye kinywa chako ile bakula la chooni lisiokuwa na adabu. Kayatangaze. Nitasahau kama wewe ni mwanangu. Nitakupoteza mzima mzima.
Mlikuwa mnataka mweke ndani nani?
Haikuhusu, sio kazi yako.
Kwa mama, kumbe ni mchawi kweli.
Mama, ngoja niende.
Dada! Dada!
We, funga mdomo lako. We. Nimekwambia nini? Haya uliona hapa yaishie hapa hapa. Sasa subutu kutoka hapa na kihelele chako miguu kama fagio ya chooni hilo. Katoe nje. Nitasahau kama ulikuwa mwanangu. Abadan. Nitakupoteza.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Asante.
Yaani ndugu wangu ulikosa kwani watu wako pombe yako au ulikosa watu wako kitu chako cha siri?
Kwani vipi?
Kwani hapa kwako sasa hivi katoka nani?
Katoka Dazu.
Katoka Dazu eh? Aya, mvoko mmekaa humu ndani ulikuwa unamhadisia nini au unamwambia nini?
Wewe unataka kujua ili iweje?
Mambo yangu na Dazu tuliongea yanakuhusu nini wewe?
Ni busu midenda.
Wewe sema tu bwana akasema hivi na hivi. Habari zile za kutokujua tulikuwa tunaongea nini haya ya kuhusu.
Mama kijacho wa watu jamani.
Mimi mama Kijacho.
Sasa kumbe nani?
Hivi yule mtu mfupi anatafuta kitu gani yule jamani?
Kwani uongo? Wewe una mimba wewe. Una mimba mwanaume mwingine afu mwanaume wako kasafiri anaamua sasa hivi hajarudi. Bado unaishi kwenye nyumba ya mwanaume wako lakini unabeba mimba nje. Wewe mwanaume, wewe ni mwanamke wewe, unatafuta nini wewe?
Kwa hiyo naye anakuhusu kipi?
Mimi ananihusu sawa, ila Dazu kaenda kwa bwana huko nje umempa wewe.
Nenda. Ndugu.
Nilikuwa na shida mama. Nilikuwa nasema hivi. Mimi wakati nilikuwa nimeenda kwa kina Hawa. Nilipoenda kwa kina Hawa nilikuwa nimeenda kuongea naye. Sasa kuongea naye mamake akaja. Alivyokuja akaanza kunipiga bila sababu ya msingi. Hakutaka kusikia chochote. Yeye tu kaanza kunipiga bila sababu yoyote.
Kakupiga?
Ndiyo mama, akanipiga.
Mamake Hawa akakupiga bila sababu?
Ndiyo.
Au mmemjibu jeuri kama kawaida yenu?
Hapana mama, yaani sijaongea chochote. Yaani wewe ulivyotoka huko, yaani sikuongea jamani mama.
Naona mamake sasa ndakunipanda kichwani. Amenizoea kama nguo yake.
Na hivi mama.
Sasa mwanangu nimesikia. Leo hii hii utasikia majibu kwa mamake Hawa. Wala usipate shida mwanangu, unaweza kaenda. Mtoto anaenda kunizalilisha mimi mkubwa mzima.
Kwanza ulikosa toka pasili. Mimi hujaniona au kisa mimi kule kuna vijumba vya watu mwako na mimi nitaenda kwa bwana huko nje. Wewe ndugu wako kaa kwao ukamwona sio mbea. Aya, yupo huko kama mjumbe na bwana.
Kwa hiyo kuna marafiki wengine ni nyoka.
Yule nyoka anagonga huku na huku. Kaja hapa kashagonga kaenda kwa bwana huko nje.
Sasa mimi namfuata, umemwacha kwa mamjumbe.
Eh, hivyo kama mjumbe.
Ninamfuata huko huko.
Nenda ndugu wangu, maana atayamaliza yote, nenda mwai.
Hivi kale kajitu kafupi kale.
Aweza asiyamalize. Yaani mfupi kama dumu la lita 5. Umeataka naye hujaona watu wakwenda kuambia. Sasa niambia mie.
Sasa mimi nikakupa siri zangu wewe. Kama hilo tu umeshindwa kulibeba, umekuja kusema. Je, hizo siri zangu ungeweza kuzibeba wewe?
Ninge Amna, sina kaba yani kule kuna kusemwa. Mimi sijapenda ndio maana nikaja hapa. So sina kaba yani kuficha siri zako ninazo ndugu wangu vizuri tu ninazo. Sina kaba yani ya kwenda kule yani kukusikia yani kusikia unasemwa.
Haya sawa, nenda basi, nishakusikia.
Sama wananifukuza. Mie nikikwenda tena umbea nimekoma.
Nenda, nenda. Utaleta tu kama wewe umekushinda ukaa nalo utaweza kukaa na mingine.
Sileti.
Utakuja tu kusema.
Siji.
Kama hilo limekaa limekushinda kuja kusema utaweza kuyavumilia hayo mengine. Na huyu Dazu namfuata kwa mjumbe. Hivi yule mdada yule, mtoto mfupi kama kitu gani? Afu bado sana analeta umbea umbea. Ha? Hey. Haki ya Mungu. Marafiki wengine manyoka.
Hawa. Hawa. Nataka utoke huko uliko uje kwa moja kwa moja mpaka hapa kwangu. Fanya haraka, fanya haraka Hawa. Fanya haraka. Fanya haraka Hawa.
Ehe, bora hata nilivyokuona.
Kuna nini?
Cha unabe kuna nini? Hivi wewe hauna taka?
Wewe usisikize maneno ya watu, maneno ya watu ya nje sio mazuri.
Hey.
Yanataka tu kutugombanisha mimi na wewe.
Masaa 24 yamekushinda bibi wewe kukaa na mambo yangu. Unaanza kunitangaza mtaani kote huko eti nina mimba, mume wangu hayupo, beba mimba mtu mwingine. Wewe una nini wewe?
Nani nikakwambia tena hayo maneno?
Eti nani tena kwa kwambia maneno unavojitia ni mpole. Wewe ngomea yaani ungekuwa ungekuwa raha.
Mimi sijasema chochote jamani.
Hey, esi mtendo na unajua nafahamu fikra. Na wewe ndio tunakufahamu fikra, wewe ni chaumbea. Hivi wewe una nini wewe? Yaani basi hata ungekaa nao basi hata siku moja angalau. Yaani dakika tu, yaani umetabu wako ni mbele uko unasema subiri niondoke ngati. Wewe jamani.
Usisikize maneno ya watu. Wanataka kutugombanisha mimi na wewe Fatuma wewe. Usiwasikilize hao.
Usisikilize watoto kuna sasa nakwambiaje? Kwanza sasa hivi sitaki mazoea na wewe. Umenisikia?
He.
Ehe. Unaisoma unaiandika.
Ndio imekuwa hayo.
Yamekuwa yale. Sitaki mazoea na wewe. Ukiona pita kushoto pita kulia. Ukiona pita kulia pita kushoto.
Mimi nitatembea na nani tena sema tu udugu wangu.
Utatembea na nani? Huyu mimi nitatembea na udogo wangu. Udogo wenyewe mbea mbea kama sitaki. Ushoga kina vile sitaki. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu wewe, nikupashe bibi wewe. Upashike. Sina mimba. Kumbe huwezi.
Koli nidanganya.
Nilikudanganya ndio nikujue wewe kweli. Leo na kesho kutwa ikatokea nikakwambia vitu vyangu, utaweza kukaa nayo au tena ndo naye tena tutakuwa tapitapi? Sasa nishakujua.
Jamani mimi nitakuwa na nani tena jamani udugu wangu mimi ndio nishakuzoea.
Nishakwambia tena, shikilia maneno yangu. Sitaki tena mazoea na wewe. Umenisikia eh? Sitaki nini? Sitaki mazoea na wewe. Sasa endelea.
Hakuna mtu alioniona. Kamwambia nani huyu umbea?
Hawa, fanya haraka, njoo. Njoo haraka sana uje hapa nilipo. Fanya haraka, fanya haraka. Kiburi cha mama yako ndio kusababisha leo wewe na kuingiza adhabuni. Mama yako nadhani hanifahamu mimi. Anataka kuleta kiburi kwa sababu tunalingana, tumezoeana. Sasa ninampa onyo kupitia wewe Hawa.
Hawa, mama Hawa. Mama Hawa, Hawa. Hawa. Mama Hawa. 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 Mama Hawa.
Hi, hapa kuna nini?
Hawa kadondoka, nimemkuta kalala chini.
Mama yake
Hayupo, naita, hayupo.
We Hawa. Hawa.
Katengeneze nyumba mama,